Eh bana, nashukuru Mungu. Yeah.
Ndani ya dakika moja tueleze miaka yako 6 iliyopita imekuwaje? Chap chap tu kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, hivi.
Sana ni blessings au sio bana.
Mm.
Mi nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka. Unajua miaka 6 afu kuwa hai, so kitu kidogo.
Yeah, for real.
Mm.
Lakini musically namshukuru sana Mwenyezi Mungu, vitu vingi sana vimebadilika.
Mm.
Yeah, nimeenda sehemu nyingi.
Mm.
Nafikiri last time nilikuwa nimekuja kwenye BET.
Yeah.
So after BET vimekuja vitu vingi sana mbele.
Mm.
Kulink up na wasanii wengine wakubwa kama kina Maluma, kina Jason Derulo. Vitu vingi vilitokea hapo mbele.
Mhm.
Yeah. Na by that time ndo nilikuwa nimepata mtoto nafikiri. Kwa sasa nilikuwa ni mtu mzima tunaongea.
Eh.
Sure
Yeah.
Eh.
fun.
Tuna bargain akiomba hela nini. So you can tell kwamba vitu vingi sana
Badilika.
Yeah.
RAYVANNY yule wa miaka 6 iliyopita na wa sasa hivi nini alikuwa hajui alafu leo anakijua sana?
maisha.
Mm.
Eh.
Yeah, maisha nafikiri kwa sababu ndo nilikuwa naanza kupatapata hela unajua.
Yeah.
Mm.
Kwa sasa hivi nishajua vitu vingi sana. So naweza kusema nimejua maisha generally kiujumla.
Mm.
Yeah.
Mm.
Na motivation yako kubwa kabisa kwenye maisha yako ya kila siku ni nini?
Yeah. Motivation?
Eh, yaani ukiamka unasema yo, yeah.
Yaani ukiamka usema hiki ndio kinanipelekesha puta.
Familia.
Mm.
Nikisema familia namaanisha the whole generation.
Mm.
Mm.
Yaani ndugu, rafiki wanaonizunguka, mwanangu nyumbani, mwanamke wangu, unaelewa sio?
Yeah. Mm, yeah.
Mm.
Familia kwamba unajua unapokuwa unapata riziki unatakiwa na wewe wasaidie wengine wapate riziki.
Uko sahihi kabisa.
Mm.
Ndio maana wanasema wewe unabarikiwa kwa baraka. Sasa ukibarikiwa wewe unatakiwa uwe baraka kwa watu wengine.
Mm.
Mm.
So ndio kitu ambacho kinanifanya mimi nisilale siku zote, niwe nafanya kazi kwa nguvu, kwa sababu naamini watu wengi sana wananiangalia mimi ili tuone tunafika sehemu gani.
Yeah.
Unaelewa sio?
Mm.
So familia.
Safi safi. Bana, tuko na RAYVANNY kwenye XXL Crazy Friday leo tarehe 28 April, na inawezekana uko una maswali mengi sana.
Yeah.
Tuliruhusu pia kama una maswali unaweza kushare na sisi kwa sababu tuko live kupitia YouTube ya Clouds Media, lakini pia tuko live kupitia Clouds FM.
Yes, sir.
So kwa wale ambao wanasikiliza online, shout out sana kwa Bahati all the way from
Yeah,
Mm.
Kenya.
Bahati Kenya.
Na Diana, si ndio?
Yeah, kani check kaniambiaje? Waambie XXL warudie wimbo wa Forever. Mke wangu anaupenda watu wanasikiliza.
Yo, shemeji yetu Diana.
Diana Mnaruma, yes, na Bahati.
Ghana.
Diana, sikilizia hapo hapo. Tuna session inakuja kwa ajili ya hii ni special kwa ajili ya Chui.
Oh yeah.
Kwa miaka 6 ambayo hajakuwepo, hajaja XXL, najua amefanya vitu vikubwa na hawezi
Mm.
Mm.
kuvimaliza vyote. Hapa tukisema kweli tuanze kuongea kimoja kimoja, hawezi kumaliza, lakini mimi nimefurahi kwa sababu naona yani unajua hata upeo umebadilika.
Mhm. Mm.
Mara ya mwisho sasa sikumbuki ilikuwaje, lakini nakumbuka ni hard work pays. Hicho ndo
Yeah, sure.
Eh.
ambacho nakiona. Kwa hiyo congratulations my brother. Na mara ya mwisho tumekutana Fiesta, hatukupata time sana ya kuzungumza, tukasema
Yeah, thanks a lot. Yeah. Ya kuzungumza ya.
Yeah.
acha kwanza upige kazi, lakini leo umekuja kwenye XXL. Najua kuna vitu vingi watu wanataka kuvijua, lakini kwenye hii miaka 6 kuna kitu ambacho ulisema no, siku nikienda XXL inabidi niwaambie jamani, hivi unajua kwenye game nilikuwa najuaga hii ni kweli, kumbe si kweli.
Yeah.
Mm.
Uongo gani ambao umekutana nao kwenye game? Labda niweke hivyo.
Vitu vingi unajua mimi nilikuwa naamini it's easy, unaelewa kwamba unaweza ukishakuwa star yani ushamaliza yani kwamba, lakini kumbe sio hivyo.
Bwana we.
Unatakiwa kila siku uwe una kama ndo unaanza, unaelewa sijui, kwa sababu watu wanachoka.
Mm.
Yeah.
Unaweza ukatoa wimbo leo una hit, alafu sio kwamba kesho utatoa wimbo una hit tena.
Mm.
So unatakiwa tu concentrate na uone kwamba kila siku sio vile vile. Mimi nilikuwa naamini kwamba akisha tayari utakuwa unapata tu mahela, utakuwa unapata kila kitu, lakini it's not like that.
Mm.
Unatakiwa uweke bidii sana, ufanye kazi kubwa sana ili sasa uendelee ku maintain na kufanya vizuri.
Mm.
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 Sasa hicho kitu ambacho nilikuwa najuaga, yeah, niliambiwa ni ukishakuwa star umemaliza.
Ushakuwa star tu.
Umemaliza.
Yaani wewe ukihit umemaliza, hujamaliza ndo unaanza.
Mm.
By the way, shout out to you my guy kwa sababu
Bwana we.
Absolutely.
kwenye Fiesta ya 2022, man,
Oh yeah.
Ilikuwa noma.
was crazy my brother. Was crazy.
Movie! Yo! Hii sipite bila makofi kabisa.
Eh, kabisa.
Man.
Ilikuwa kila event unasikia chui chui.
Movie!
Ule uwekezaji ambao ulikuwa unaweka kwenye show zako bro, ni noma sana.
Kwanza mi naweza nikasema big thanks to Clouds FM
Yeah.
Mm.
na the whole management.
Mm.
Kwa sababu nakumbuka tulichekiana na tukasema kuna fiesta.
Mm.
Baada ya kuniambia kuna fiesta, mimi nikasema Boss, we need a proper meeting,
Yes.
Mm.
at least ni present kitu ambacho niko nacho.
Mm.
Sawa, tukafika tukakaa meza moja, nafikiri vyumba vingapi kutoka hapa.
Mm.
So tukadiscuss, mi nikasema nishafanya Fiesta nyuma, lakini sasa hivi nataka kuacha mark, kuacha alama.
Yeah.
So najua tuko na budget ambayo tumeipanga, lakini I think we need extra budget kwa sababu kuna moja mbili tatu, idea zangu ni moja mbili tatu.
Mm. Yes.
Sasa Clouds FM wanakufungulia dunia
Yes.
Mm.
kwa kitu unachotaka. So nilikuwa na hiyo vision, but then if I present wakasema okay, that's fine, let's do it.
Mm. Yes. Yeah.
Mm.
Yes, mpunga ukatolewa, lakini pia watu wakafanya kazi. Unaona watu hapa wamezunguka wote hapa, ni timu ambayo
11.
Mm.
walikuwa wanafanya kazi. Sisi tulivyosafiri kwenda Fiesta, wasanii wenzetu wanarudi huku, sisi tulikuwa turudi huku.
Mm.
Mm.
Tumetoka Sumbawanga tumeunganisha Tabora, lakini umeona zile majibu ambayo yalipatikana.
Ah.
Yes.
Watu wengi sana ambao wamenicheki, wasanii wakubwa sana.
Eh.
Nakumbuka last time nilikuwa na Cassper South Africa, akaniambia yo bro, nikamwonyesha ile show tumefanya Sumbawanga, sijui
Mm.
Mm.
alikutana nayo wapi, lakini you can tell kwamba impact yake ilikuwa ni kubwa sana, kwa sababu ni hela nyingi sana ambayo ilikuwa
Mm.
Mm.
inawekwa.
Mm.
Mtu mmoja tu kama Sumbawanga, mtu mmoja outfit inafika sio chini ya 200,000,
Yeah.
Mm.
Do.
alafu pale watu walikuwa hawapungui chini ya 100, so you can imagine.
Mm.
Sasa hiyo ni nguo, unabidi umlipe.
Yeah.
Ukiacha kuwalipa the whole team na kila kitu, kikubwa ni gharama kubwa. Lakini sasa ni gharama kubwa za show ya saa moja au nusu saa.
Yeah.
Mm.
Why unafanya hivyo? Ndio tunarudi kule kule kwenye kuacha alama.
Yeah.
Mm.
Unachokifanya kinaipa value, kinaupa value mziki, kwa sababu nyimbo zetu watu wanazijua.
Mm.
Ukienda kwenye show watu wanatakiwa wawe entertained, watu wafurahi, wa enjoy.
Kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio kitu ambacho tukifanya Fiesta. So mimi nashukuru uongozi mzima tulichokifanya Tabora, ile issue ya kuchukua ile container.
Mm. Lile dinga lile
Afu imagine ilikuwa mzigo wake umemachua huko Kongo sijui. Afu jamaa ananiambia inabidi iondoke, nikasema mimi naitaka.
noma.
Shii, we.
Mm.
Kwa hiyo sasa tukatakiwa tulipe gharama zile za kuzuia mizigo yao ili sisi gari tulistopishe, kwa sababu ilitakiwa itengenezwe ndani ya
Yeah. Mm.
Mm.
wiki nzima. Uweke zile shower, uweke sijui sitting room, uitengeneze,
Mm.
Tanda.
kuweka ile 40 feet tu nyuma. Wewe sasa hivi ukipata time piga simu ulizia ile 40 feet ya pale nyuma ni shilingi ngapi, how much ina cost.
Mm.
Sasa ni hela nyingi kweli ambao unataka ndani ya nusu saa tu. Sio kwamba unataka sifa, lakini kuipa value sanaa yetu, kwa
Mm.
Yes.
Yeah.
sababu sanaa inapokuwa haikusaidii wewe tu, inasaidia generation nyingi sana.
Mm.
Unaelewa?
In short, performance zako za Fiesta na performance ya Rihanna ya Super Bowl tunaweza tukaziweka hapa hivi tukaziangalia kwa pamoja afu tukasema ni Rihanna kweli?
Tukazilinganisha.
Hamna bwana, mbona huyu kama kaua zaidi. That is the truth.
Yeah.
Thanks a lot. So mimi nashukuru sana.
Kuhusiana na net worth ya kwako, of course, Forbes walikutaja mmoja kati ya wasanii Afrika ambao wanampunga dola 600,000 nadhani, sijui kama ni ukweli au vipi.
Yes. Yes. Yeah.
Alafu kitu kingine ni kwamba hii pesa yote hii dola 600,000 I think,
Dola 600,000, milioni 6.
Dola 600,000.
kitu kaa hiyo
Sasa atatuambia yeye, labda Forbes walikosea.
sana, zaidi ya bilioni, ni zaidi ya bilioni fulani hivi ya kibongo.
Unajua kuna vitu ambavyo unaweza kuongea, lakini kuna vitu ambavyo huwezi kuongea. Especially mimi, kuna vitu ambavyo nimejipangia kwamba naweza nikaongea,
Mm.
Mm.
lakini kuna vitu siwezi nikaongea kwa sababu mi naamini vitendo vinaongea kuliko maneno.
Yes.
Mm.
Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba napata riziki, ugali wa kila siku, familia inaishi, ila I mean vitendo, actions nyingi zinaonyesha tu kwamba huyu anaweza kawa ana hela au ana hela au ana shilingi ngapi, lakini sionagi kama ni busara sana kusema mimi na kiasi hiki cha pesa, lakini namshukuru Mungu.
Anampunga. Ila hiyo ilikuwa 2021, 2020, 2020, 2021. Kwa hiyo sasa hivi unajua tuko 2023.
Ah.
Yes.
Kuna ongezeko la fedha kutokea pale.
Yeah. Yeah, namshukuru Mwenyezi Mungu na no. Usiconfirm hiyo hela walosema wao.
Aha.
Usiconfirm kwa sababu Forbes wao wamesema, lakini wewe sio chui.
Eh,
Mm.
Dola 600,000.
eh, eh,
Mm.
Wewe sio chui, come on.
Ndogo.
Kitu kidogo bana.
Wamezingua.
Ni mwishoni tu mwa mwaka jana ile ulikuwa South Africa ulipost ukasema mama I made it, I'm a billionaire.
Yeah.
mm,
Ni bilionea wa T shillings au bilionea wa USD?
Nafikiri mi nabaki pale pale tu.
Mm.
Unajua vitendo.
Yeah.
Wewe mwenyewe tu utaona, utaweka currency yako pale.
Mm.
eh,
Lakini mimi namshukuru Mungu kwamba maisha mbele yanaendelea na yeah.
Mm.
Okay. Kuna swali moja wambea waga wanajiuliza na maneno waga yanapita.
Umeanza. Ehe.
Leo labda kwa sababu Rayvanny yuko hapa aliweka sawa, au sio?
Ehe. Ehe.
Kuna mijadala kitaa kwamba bwana Rayvanny bwana, hivyo wewe dini gani?
Mimi Mkristo.
Are you wewe ni Mkristo lakini unahusishwa na devil worshiping, is it true?
Yeah. No. No at all. I believe in God. I believe in Jesus. Na mi Mungu ndo kanifanya nimefika hapa. Rafiki zangu watu wananijua.
Yeah.
Sijawahi kujuaga mganga, sijawahi juaga kitu chochote cha kuhusiana na mambo eti ya shirki. I don't do that.
Mm.
Mi naaminigi sana katika Mungu. Kwa sababu kwenye
Okay.
Mm.
maisha ili ufanikiwe, wa kwanza Mungu, especially kwenye music nitaongelea Mungu,
Yeah.
Mm.
kinafuata kipaji, inamaliza discipline.
Mm.
Okay.
Na ndio vitu vitatu ambavyo mimi waga navizingatiaga sana. Mwenyezi Mungu, talent kwamba okay, creativity zangu naziwekaje, lakini at the end of the day discipline.
Okay.
Sababu unaweza ukawa una mahela lakini huna blessings.
Yeah.
Una hela zikaisha kama upepo.
Okay.
Lakini unaweza ukawa una kila kitu ila una discipline.
Yeah.
Umeelewa? Ukikosa discipline you are out, kwa sababu huwezi communicate na watu, huwezi pata michongo.
Yeah.
Yaani wewe utakuwa vitu cha kufanya wewe hutaki. So hivyo ni vitu vitatu ambavyo mimi naamini. So mambo ya devil worshiping and stuff like that, I don't get it.
Lakini hujaitafutwa labda na watu kwamba jiunge kwa mambo yetu haya.
Uza roho hiyo.
No, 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 no.
Sell your soul.
Unajua watu hivyo vitu naviongeleaga tofauti sana. Hakunaga hayo mambo eti njoo nikuunge, si unafanya unipe nini sasa, I have everything.
Eh. Eh.
Yeah.
Yeah.
Eh.
Umekuwa ni mmoja kati ya wasanii ambao ni most streamed artist kwa Afrika Mashariki, naweza nikasema una numbers nyingi sana kwenye streaming services.
Mm.
Yeah.
So far mpaka sasa hivi hizi streaming services kwako zimekuwa na impact gani?
Oh, streaming zimekuwa na impact kubwa. Kwanza ni nini? Ni mapato.
Yeah.
Mapato na kitu kingine ni streaming zinakupa picture ya mziki wako. Kwa mfano nakumbuka tulivyotoa Tetema, kuna my brother mmoja yuko radio kubwa pale Netherlands.
Yeah. Yes.
My brother anaitwa Nando Leaks. Akaniambia wimbo wako nimeupiga huko redioni, watu wanaupenda sana, ulishika hadi namba 1. So after that Spotify walinicheki
Yeah.
Okay.
wakaniambia katika maeneo ambayo muziki wako sasa unasikilizwa sana ni Netherlands. Na kweli tukaangalia na watu wangu wa nini wanaosimamia kazi zangu.
Yeah.
Digital, eh.
Yeah. Tukawa tunaona na numbers nyingi zinaingia huko. Lakini feedback pia kwenye clubs, watu wengi sana wanatumia videos, watu wanaimba nyimbo zangu zinapigwa naimba. Sio tu Tetema, Chuchumaa na nyimbo zingine.
Mm. Mm.
Na kuna time tu vitu vilikuwa vimeingiliana kwa sababu nilikuwa na mambo ya kesi kesi huku, ila nilikuwa tumepata tour ya Europe. Unajua wanakuwaga na zile festivals zao.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwamba streams zinakupa picture muziki wako. Muziki wako unakuwa streamed sana sehemu gani na wewe ufanye nini.
Yes.
Kwa mfano wimbo wangu wa Chuchumaa, manager UK Boy, nafikiri kama last month au 2 months ago,
Mm.
umekuwa umepick Romania, unaona kwenye ma TikTok, lakini streams zikapanda pia.
Yeah.
Umeelewa sijui.
Nice. Nice.
You can tell. Kuna wimbo mwingine nimefanya na jamaa kutoka Albania unaitwa Alo Alo, anaitwa Noize. So naongea tu kiufupi kwamba streams ndo fan base. Ongeze nguvu. Mimi nachomshukuru Mwenyezi Mungu kwamba wakati niko Bongo, yani niko Tanzania muda huu, lakini mimi najua muziki wangu unaenda wapi, unaenda wapi, unaenda wapi kwa kupitia streams
Ah.
Yeah.
na watu ambao nafanya nao kazi. India, nchi za Afrika, sio Angola, Nigeria, ukiangalia huko nje, Rayvanny akatoa wimbo Tanzania, katoa wimbo Kenya, katoa wimbo Uganda, kawatolea wimbo Afrika nzima
Ah.
Yeah.
na dunia kiujumla. Kwa hiyo sasa wewe kupotea au kuwa out of market, it's very hard, kwa sababu kuna wimbo ambao, kwa mfano kuna nyimbo ambazo zilikuwa ziko banned hapa, ule Nyegezi, lakini
Yeah.
Na Basata.
ulikuwa ni wimbo, yeah, ulikuwa ni wimbo mkubwa sana kisiwa gani, Madagascar.
Bwana.
Okay.
That was the biggest song, like a number one song.
Oh.
Mm.
Lakini watu hawajui, unanielewa sijui.
Yeah.
Uh-huh.
Mimi sasa ndo naijua kwa sababu mimi si nakuwa mhusika.
Mm.
Mm.
Kwa mfano tumefanya wimbo wa Man Mary Jan kutoka India.
Mm.
Rafiki zangu wa mashahidi, tunasafiri sana sisi. Everywhere I go nikutana na Wahindi, Man Mary Jan. Man. Kwa hiyo ni plan, inakuwa iko planned kwamba unakaa na timu yako, unaangalia okay, tuna reach out nani, tunamfuata nani.
Mm.
Lakini mimi level nilofika sasa hivi wasanii wao wananifuata.
Mm.
Unaelewa sijui.
Yeah.
Zamani nilikuwa namcheki huyu namcheki, sasa hivi nishafanya na Maluma, nishafanya sijui na Games, nishafanya na nani.
Biggest artist. Sasa inafika time wasanii wengine sasa wanakuwa wana take it from there.
Yeah.
DM zina.
Yeah, kama juzi msanii mkubwa tu, mkubwa sana, ambaye hata mtu nikimtaja hapa mtu hawezi amini.
Naanza kule.
Yeah.
Kanicheki, "Yo, what's good my bro? Let's do something."
Who that? Who that?
And yes, tuko kitchen now, we cooking.
Nani?
Oh
Nani?
Who that? Who that?
yeah.
Wawapi basi? Wawapi basi? Marekani, Europe, wapi?
Shida yenu mkiambiwa mnaenda tukana wasanii.
Global wise. Global.
Wapi?
Ah.